Sababu tano ambazo zinafanya usimwamini mwanamke ambaye amezaliwa katika familia ya kifukara ama hana fedha. Usimwamini 100%, kama wapo basi ni wachache. Kuna sababu tano ambazo nitaweza kukupatia na hizi sababu zitaweza kukusaidia kwa sababu wanawake wengi waliozaliwa katika familia ya kifukara mara nyingi huwa hawaaminiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hizi sababu zitakufanya uweze kutambua kwamba kama utamwamini basi usimwamini 100%, au kama wapo ambao wanaaminika basi ni wachache sana, lakini hizi ni sababu tano ambazo zitakufanya usiwaamini wanawake ambao wamezaliwa katika familia za kifukara. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Mwanamke yote wa familia ya kifukara kwa kawaida huwa ni ngumu sana kuwa na mwanaume mmoja kwenye mahusiano. Usisikilize maneno ya kwamba mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano, ni maneno tu ya kawaida, lakini maisha halisi anaweza akawa na mwanaume mmoja zaidi ya mmoja. Kwa hiyo usimwamini mwanamke wa kifukara ya kwamba kwa kila kitu, kwa sababu mwanamke yote ambaye anakuwa na mwanaume zaidi ya mmoja kwenye mahusiano kwa kawaida huwa sio mwaminifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo jambo. Na pia sababu ya pili ambayo hutakiwi kumwamini mwanamke aliyezaliwa katika familia ya kifukara kwa sababu ya kutoheshimu utu wake. Mwanamke yeyote ambaye amezaliwa katika familia ya kifukara kwa kawaida huwa anajikuta anashindwa kuheshimu utu wake. Yaani anaweza akaingia kwenye mahusiano akiamini kwamba anampenda huyo mwanaume, lakini hampendi kwa sababu ameingia kwenye mahusiano kwa sababu ya shida zake. Kwa hiyo ni kama anakuwa amejiuza kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo kama anaweza kufanya hiki kitu cha kutoheshimu utu wake, ukimwamini ni rahisi kuweza kukuumiza baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo jambo. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kumwamini mwanamke ambaye amezaliwa katika familia ya kifukara ni uongo. Mwanamke yoyote ambaye ametoka katika familia ya kifukara, asilimia kubwa huwa ni waongo. Yaani anaweza akakudanganya, fanya hivi, akadanganya kwa sababu yeye anataka ajinufaishe jambo fulani kutoka kwa wanaume, mfano tofauti tofauti. Kwa hiyo hali hiyo, kama mwanamke anaweza kuishi kwa uongo, ukimwamini rahisi kuweza kukuumiza baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo jambo. Na pia jambo lingine ni rahisi, yaani mwanamke wa kifukara hutakiwi kumwamini kwa sababu ni rahisi kuweza kukubambikizia mimba. Mwanamke yoyote ambaye ametoka katika familia ya kifukara, asilimia kubwa anaweza akafanya jambo la kukubambikizia mimba kwa sababu akiona kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anajali familia, hata kama sio mimba yako, basi ni rahisi kuweza kubambikizia mimba kwa sababu ametoka katika familia.